Inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Na msikilizaji, ni mchana mwingine mzuri kabisa kwa mashabiki wa soka na hasa kwa Young African kule Tanzania na Manchester City. Karibu DW kwa niaba wote, mie ni Sudi Mnette.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni mie John Juma. Viongozi wa nchi tajiri zaidi duniani G7 wawasili Hiroshima, Japan kwa mkutano wa kilele. Ukraine yasema Urusi imefanya mashambulizi yasiyo ya kawaida mjini Kiev na kwingineko. Manchester City yatinga fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, huku Yanga ya Tanzania ikitinga fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Habari kamili. Hiroshima. Viongozi wa nchi saba tajiri na zilizoendelea zaidi ulimwenguni wameanza kuwasili mjini Hiroshima nchini Japan kwa mkutano wa kilele. Kwenye mkutano huo wa siku tatu, viongozi hao wa kundi la G7 wanatarajiwa kujadili masuala kadha wa kadha, huku vita vya Urusi nchini Ukraine vikitarajiwa kutawala mazungumzo yao. Serikali ya Marekani imedokeza uwezekano wa suala la vikwazo vipya dhidi ya Urusi kujadiliwa kwenye mkutano wa kilele wa Hiroshima. Mwenyeji wa mkutano huo, Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida, amefanya mazungumzo ya pembeni na mwenzake wa Italia Giorgia Meloni na kusema,
日伊関係を
Tumekubaliana kuimarisha ushirikiano wetu wa kimkakati kati ya Japan na Italia na ningependa kuendelea na ushirikiano huo huko baadaye.
いきたいと思っています。
G7 linajumuisha Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Italia, Kanada, Japan na vilevile Umoja wa Ulaya. Kiev. Ukraine imesema mji wake mkuu Kiev umekabiliwa na mashambulizi ya angani yasiyokuwa ya kawaida mapema leo, siku moja tu baada ya kuafikiana na Urusi kurefusha makubaliano ya kusafirisha nafaka. Makubaliano hayo ambayo ni ishara ya nadra ya ushirikiano kati ya pande hizo mbili hasimu yalikaribishwa na Umoja wa Mataifa na vilevile Marekani. Hata hivyo, kuna hofu kuhusu kudumu kwa mkataba huo kufuatia madai ya Ukraine kwamba Urusi imefanya mashambulizi yasiyokuwa ya kawaida dhidi yake mjini Kiev na katika maeneo mengine. Jeshi la Ukraine limesema liliangusha makombora 29 kati ya mengine 30 yaliyofyatuliwa na Urusi usiku wa kuamkia leo, lakini mtu mmoja aliuawa katika mji wa kusini Odessa. Jerusalem. Israel imewapeleka zaidi ya polisi 2,000 kuwadhibiti Wayahudi wenye misimamo mikali wanaoandamana kupitia maeneo ya Wapalestina hadi kwenye lango la mji wa kale wa Jerusalem katika sherehe ya siku ya kupeperusha bendera. Maandamano hayo tete ya kuadhimisha kumbukumbu ya kutekwa kwa mji wa Jerusalem na vikosi vya Israel mnamo mwaka 1967 yanajiri mnamo wakati tayari kuna mzozo kati ya Israel na wanamgambo wa Palestina. Maafisa wamesema usalama ulioimarishwa ni juhudi za kuhakikisha hakuna vurugu zinatokea wakati wa maandamano. Yoram Zegal, afisa mkuu wa polisi mjini Jerusalem, aliwaambia waandishi habari hapo jana kwamba polisi wamejitolea kuzuia machafuko wakati huu, na ndiyo sababu takriban polisi 2500 wamepelekwa eneo hilo kulinda usalama na kushughulikia kwa haraka tukio lolote la vurugu. New York. Myanmar iliagiza silaha zenye thamani ya dola bilioni 1 tangu ilipokamata madaraka kupitia mapinduzi mwaka 2021 na inatumia silaha hizo kufanya ukatili. Kulingana na ripoti hiyo ya mtaalamu wa Umoja wa Mataifa iliyotolewa jana, jeshi la Myanmar liliagiza silaha na vifaa kutoka Urusi zenye thamani ya dola milioni 406 na kutoka China silaha zenye thamani ya dola milioni 267. Kampuni za India pia zililiuzia jeshi la Myanmar vifaa vya thamani ya dola milioni 51. Myanmar imekuwa ikizongwa na machafuko tangu mapinduzi hayo, ikiwemo mapigano mapya ya kikabila kati ya makundi ya waasi na makumi ya vikosi vya sungusungu People's Defense Forces dhidi ya jeshi. Ripoti imesema jeshi limewaua zaidi ya watu 3500 katika ukandamizaji wake dhidi ya upinzani na kwamba idadi ya wafungwa wa kisiasa imeongezeka hadi 20,000. Geneva.
Shirika la utabiri wa hali ya hewa la Umoja Mataifa WMO limetahadharisha juu ya uwezekano wa kuongezeka joto kali katika miaka 5 ijayo. Shirika hilo limesema joto litaongezeka kwa kiwango kikubwa kutokana na mchanganyiko wa athari za joto la baharini na hewa zinazochafua mazingira. Kwa mujibu wa shirika hilo, dunia inapaswa kujitayarisha kwa sababu kuna uwezekano wa asilimia 98 wa joto kuwa kali mno. Katibu mkuu wa shirika hilo la utabiri wa hali ya hewa la Umoja Mataifa, Petteri Taalas, amesema mfumo wa joto wa El Nino unatarajiwa kujijenga katika miezi ijayo na hali hiyo itachanganyika na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazosababishwa na binadamu na kuielekeza dunia katika mkondo usiotabirika. Michezo. Mashabiki wa kandanda hapo jana walistareheshwa kwa mechi za nusu fainali barani Afrika na hapa barani Ulaya. Katika nusu fainali ya pili ya ligi ya mabingwa Ulaya, timu ya Manchester City ya Uingereza ilichabanga Real Madrid ya Hispania mabao 4-0 na kutinga katika fainali ambapo itapambana na Inter Milan ya Italia iliyoibwaga AC Milan bao 1-0 hapo siku ya Jumanne. Na barani Afrika, wawakilishi wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga Sports Club ya Tanzania imefanikiwa kutinga kwenye fainali ya michuano hiyo baada ya kuipangua klabu ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwa jumla magoli 4-1 katika michezo miwili ya nyumbani na ugenini. Mwisho wa habari za Afrika, mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, yote kwa yote utasikia Urusi imefatua makombora 30 kuelekea maeneo tofauti ya Ukraine mapema leo. Mpaka wakati huu kumebainika miili ya zaidi ya watu 600 iliyofunikwa na udongo baada ya mafuriko ya hivi karibuni huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na rais wa Kenya aonyesha kukerwa na mikutano inayokusanya viongozi wa Afrika katika mataifa yenye nguvu za kiuchumi duniani.
Nadhani ili tujikomboe kamili, lazima tufikie kiwango ambacho tutasema viongozi wetu wa Afrika ni viongozi wanaoongoza mataifa yaliyo huru.
Pamoja na hayo utasikia mbiu ya mnyonge. Msikilizaji, Urusi imefyatua makombora 30 kuelekea maeneo tofauti ya Ukraine mapema leo hii, ambayo hata hivyo 29 kati hayo yalidunguliwa na Ukraine. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati jeshi la Ukraine likisema limepiga hatua kubwa katika mapambano makali yanayoendelea kushuhudiwa katika mji wa Bakhmut. China imeendelea kushinikiza hatua za kidiplomasia katika kumaliza mzozo huo. Mengi zaidi na Lilian Mtono.
Mashambulizi ya Urusi katika jengo la kiwanda kwenye eneo la Odessa kusini mwa Ukraine yamesababisha kifo cha mtu mmoja na kuwajeruhi wengine wawili, hii ikiwa ni kulingana na msemaji wa utawala wa kijeshi kwenye eneo hilo, Serhiy Bratchuk. Milipuko mikubwa ilisikika pia katika mji mkuu wa Kiev wakati vikosi vya Urusi vikiendelea kuulenga mji huo kwa mara ya 9 mwezi huu na kuchukuliwa kama ishara ya wazi ya kuongezeka kwa mzozo baada ya wiki kadhaa za kushuhudiwa utulivu na wakati ambapo Ukraine ikitarajiwa kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza kwa kutumia silaha mpya na za kisasa ilizopewa na mataifa ya Magharibi. Mmoja ya wakazi katika mji wa Kiev, Natalia Yurivna, amesema walisikia milipuko na walipoamka asubuhi walikuta baadhi ya maeneo yameharibiwa vibaya na makombora hayo, na wanachokifanya sasa ni kusafisha na kuondoa kila uchafu unaoweza kuleta madhara.
Majira ya saa 12 asubuhi lililipuka, sijui ni droni ama kitu kingine, likachimba shimo hili. Nilitoka na mbwa wangu asubuhi, nilikuta magari mengi ya kubebea wagonjwa na watoa huduma zote walikuwa hapa. Kwa hivyo tukapasafisha na mchanga utaondolewa kwa sababu kuna vipande vya mizinga na hapa kuna watoto. Kwa hivyo tutasafisha kila kitu.
Mkuu wa vikosi vya Ukraine Jenerali Valery Zaluzhny amesema kupitia Telegram kwamba vikosi vyake vilifanikiwa kuyadungua makombora yaliyorushwa na Urusi kutokea baharini, angani na hata ardhini, yaliyolenga maeneo kadhaa ya Ukraine na yaliyorushwa kati ya saa 3 za usiku wa jana hadi saa 11 za alfajiri.
Tukisalia Kiev, jeshi la Ukraine limesema limefanikiwa pakubwa kusonga mbele katika mapigano makali yanayoshuhudiwa katika mji wa Bakhmut mashariki mwa nchi hiyo, licha ya upungufu wa silaha na wanajeshi ikilinganishwa na vikosi vya Urusi. Na huko Beijing, taarifa zinasema mjumbe maalum wa mahusiano ya Ulaya na Asia wa nchini China amesema akiwa ziarani huko Ukraine kwamba taifa hilo linataka kurejesha amani kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje ya Ukraine Dmytro Kuleba amesisitiza jana kwamba hawatakubaliana na pendekezo lolote litakalopelekea kupoteza maeneo yao ama kuweka mzozo huo katika hali ya mkwamo. Huku hayo yakiendelea, ikulu ya Kremlin imesema leo kwamba ujumbe wa mataifa ya Afrika unaotaraji kuwasilisha mkakati wao wa kumaliza mzozo huo utawasili kesho mjini Moscow. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Moscow itakuwa tayari kusikiliza pendekezo lolote litakalosaidia hilo kufikiwa.
Ni sauti yake Lilian Mtono. Rais wa Kenya William Ruto amesema viongozi wa juu wa mataifa Afrika hawana umuhimu wa kuhudhuria moja kwa moja mikutano ya kimataifa inayoitishwa na mataifa yenye nguvu kiuchumi duniani kwa ajili yao, kwa kuwa haina tija yoyote. Kauli hiyo ameitoa jana katika mkutano wa kilele wa mabunge ya Afrika nchini Afrika Kusini. Kwa zingatio la kauli hiyo, nimezungumza na Ezekiel Mutua, yeye ni mtaalamu wa siasa na diplomasia katika eneo la kanda ya maziwa makuu. Kwanza anatoa tafakari yake kuhusu kauli hiyo.
Imekuwa ni kama ukoloni mambo leo wa viongozi wa Afrika kudhalilishwa, kubebwa kama watoto. Wanaitiwa mikutano kule ng'ambo, wanaenda kufanyiwa madharau, kubebwa na basi kama watoto wa shule, wanaenda wanapewa nafasi, viongozi 50 wanapewa nafasi ya dakika moja moja, na inaitwa kongamano la kutoa maamuzi ya kuongoza Afrika. Ni jambo mbaya sana, kitu ambacho kimeendelea miaka mingi na ambacho hakuna mtu amewahi kukichallenge. Nadhani ni rais wetu tu na Rais Kagame ambao wamechukua msimamo kamili, na naunga mkono mambo yale.
Lakini mbona bado anakwenda? Rais Kagame anaonekana katika makongamano ya kimataifa na Ruto mwenyewe bila shaka.
Mapendekezo haya lazima yatachukua muda. Kuna mikutano ambayo ilikuwa imetayarishwa tayari, ilikuwa na Waafrika wenyewe walikuwa hawana ile platform yao wenyewe ya kuchukua maamuzi kama yale. Sasa kuna mipangilio, na akasema wao wako na kongamano lao ambalo lilikuwa likitoa watu kama yule chairman ama commissioner anaongoza commission ya Afrika na wale wanaongoza region, wanaenda watu 7, 10 tosha gari. Sasa hao ndio watawakilisha maoni ya Afrika, badala ya kubebwa kama watoto wa shule, kubebwa kama viongozi nduni. Mnaenda mnachukuliwa, mnaitwa na kiongozi mmoja kule China, mnachukuliwa sasa, mnamwabudu yule, ni kama yeye ndiye kiongozi wa dunia, nyinyi ni wachanga. Na nyinyi ni viongozi wa nchi zilizo huru, nyinyi ni members wa UN kama mwanachama wengine. Nadhani Rais William Ruto kauli alizotoa ni za kukomboa mawazo yetu, kwa maana huu ni ukoloni mambo leo na umekuwa ukiendelea, kwa maana watu wanapenda wapewe wawe in the correct, politically correct na zile nchi kubwa kubwa ama wale wanajiita super powers.
Kauli kama hii katika wigo wa kidiplomasia itaweza kumgharimu kwa kiasi gani? Pengine
Inaweza kumgharimu kwa maana wale wazungu wale hawapendelei Waafrika wakiwa na msimamo, hawapendelei viongozi wa Afrika wakiwa wakakamavu. Wao wangelipendelea tu wakikohoa, sisi tunashtuka. Lakini sasa viongozi wameanza kujitokeleza. Kiongozi wa Rwanda amekuwa na msimamo kama huu, hakuna kitu wamemfanyia. Rwanda inaendelea. Nadhani ili tujikomboe kamili, lazima tufikie kiwango ambacho tutasema viongozi wetu wa Afrika ni viongozi wanaoongoza mataifa yaliyo huru.
ni mjuzi wetu huyu Ezekiel Mutua nilipozungumza naye muda mfupi uliopita. Tukihama huko, wataalamu wa masuala ya katiba kutoka jopo la Jumuiya ya Afrika Mashariki wametembelea maeneo mbalimbali ya Kenya kukusanya maoni ya umma. Jopo hilo lina wataalamu 18 kutoka kila taifa na wakilisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na inaendesha mchakato wa kuunda katiba ya pamoja. Wakio Mbogo na taarifa hii.
Wakenya wametakiwa kuwasilisha mapendekezo yao mbele ya jopo la wataalamu wa katiba kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuwapa mwafaka wa kuunda katiba itakayotumika katika kanda nzima ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Idi Mandi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni katibu wa jopo hilo la wataalam, amesema mkataba wa kuanzishwa kwa Afrika Mashariki umesema lengo la mwisho kuu ni kuwe na nchi moja.
Tuunde shirikisho, tuwe na serikali ya jumla, alafu na kila nchi kubaki na serikali yake na kugawana mamlaka. Lakini mwaka 2017 Viongozi wetu pia wakaamua kwamba badala ya kwenda kwenye shirikisho moja kwa moja, inafaa tuanze na fungamano. Kufikia hiyo hatua waliamuru kwamba iundwe timu ya wataalam wa katiba na ambayo imeshaundwa timu yetu, na kila nchi na wawakilishi watatu. Moja ya sera au msingi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba ni jumuiya ya wananchi, sio ya viongozi.
Mchakato huo ulianzia nchini Burundi, ukaingia Uganda na sasa umefika nchini Kenya. Aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Uganda Benjamin Odoki ni mwenyekiti wa jopo.
We shall have completed Kenya by the end of the month.
Anasema tutakuwa tumekamilisha ziara yetu nchini Kenya ifikiapo mwisho wa mwezi na kisha tutaenda katika mataifa ya Tanzania, Rwanda, Sudan Kusini na Kongo. Baada ya hapa tutaiandika rasimu ya katiba, tutaiwasilisha kwa bunge na likikubali mapendekezo tutaikamilisha katiba na kuirejesha tena kwa watu wote kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao watafanya maamuzi ya kuidhinishwa kwake.
And the people of East Africa, how to proceed from there.
Nchini Kenya, wataalam hao wametembelea miji ya Mombasa, Kisumu, Kakamega, Nakuru kati ya maeneo mengine ambapo wanakusanya maoni ya makundi mbalimbali ikiwemo wasomi, viongozi wa dini na wafanyi biashara. Waliopata kushiriki vikao hivi wanasema.
Kwa majina mi naitwa Daktari Daniel Rotich Kandagor kutoka Baringo County. Jopo limekuja hapa na
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.